أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu wa Islam, tukiendelea na mtiririko wa darasa zetu, kabla ya kuendelea na ratiba tuliyokusudia leo, natoa dharura ama udhuru au msamahani kwa kuwa wiki iliyomalizika darasa halikuwepo, na nilikusudia taarifa ifike mapema, watu watangaziwe kutoka salati al-asri kwa darasa haitokuwepo, lakini nilimwachia ujumbe yule ni mwanadamu na akapata mengi ya kumzidi naye akasahau. Hata salatu al-maghrib hakuweza kufika hapa kwa kusahau. Kwa hivyo huo ni udhuru naanza kutanguliza. Wiki iliyomalizika ama darsa iliyomalizika tulikuwa tunazungumzia hukumu ya najisi ya mbwa anapoingiza mdomo wake katika chombo, sawa chombo kile kina maji, kina uji, kina mafuta ya uto, kuna nini, chombo kile kinatakikana kioshwe mara saba, mojawapo katika mara saba kioshwe na mchanga. Na tulifafanua kirefu, bali kuna pokezi la Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faariquhu, kile yale kilichomo ndani ya chombo kile kianze kumwagwa. Maneno ya Mtume kusema kianze kumwagwa, kama ni maji, kama ni nini, ni juisi, ni nini, ni dalili ya najisi ya mbwa, ya nyute za mbwa anapoingiza mdomo. Tukabakisha baadhi ya hukumu. Je, mkojo wa mbwa ama choo, kwa lugha nyingine mavi ya mbwa, ama ye mwenyewe akatumbukia mzima ndani ya chombo kile, mdomo ukawa nje lakini mwili ukatumbukia mule ndani. Haya ndio maswala tulikuwa tuna yagusagusa kidogo, lakini tukasema ila inokusudiwa ni mdomo kuramba ama kunusa ama kula kile kitu. Kama mkojo na choo chake, baadhi ya wanasuoni wanasema hiyo ni najisi kama najisi nyinginezo, inaoshwa kama najisi nyinginezo. Vile vile tukazungumzia, je, nguruwe naye hukumu yake ni nini? Tukasema swali hilo naliacha, nikasema swali hilo naliacha, nitakuja chukua jawabu kwenu nyie. Ndio hivyo Sheikh Juma, na baadaye mtanijibu. Alafu ndio tuangalie Jawabu litakavyokuwa alafu tutaliweka sawa inshallah. Kwa leo hii inshallah tutagusia sifa ama namna ya udhu aliyokuwa akiutawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya 10 na hadithi ya 11 katika kitabu chetu Umdatul Ahkam. Inazungumzia namna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitawadha. Kwa maana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyie Waislamu kwa Mtume Mwenyezi Mungu ni kiigizo chema, tumuige. Kwa hivyo tunataka kuzungumza udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi alivyokuwa akitawadha. Kama sisi tutajiona tuko na utofauti, udhu wetu tunaotawadha unatofautiana na ule wa Mtume, basi tujirekebishe, turekebishe udhu wetu ili tuelekeze vile vile alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyopatikana iliyopokewa na sahaba an Humrana maula Uthman bin Affan radhiallahu anhu annahu raa Uthmana radhiallahu anhu daa biwadhu'i faafragha ala yadayhi min inaihi faghasalahuma thalatha marrat. Sahaba wa Mtume asema yeye amemuona Uthman bin Affan. Uthman bin Affan jina lake la kutungwa anaitwa Dhunnurain, yani mtu mwenye nuru mbili. Yeye ndiye aliwahi kuwaoa mabinti wa Mtume wawili. Wa kwanza alipofariki akaozeshwa wa pili, Uthman bin Affan, na alikuwa khalifa wa tatu, Abu Bakar, Umar, alafu nani? Uthman na Ali, mwisho ni Ali. Sasa Uthman ndiye anatupa sura kamili. Asema huyu Humran, hakika Uthman bin Affan, hakika amemuona Uthman daa biwadhuin, aliitisha wadhuin. Hapa si wudhu, ni wadhu. Wadhu ni yale maji ya kutawadhia, ama chombo ambacho ndani yake muna maji ya mtu atatawadhia, ndio inaitwa wadhu. Ama wudhu ni ile zoezi kamili la kutawadha, ndio inaitwa wudhu. Lakini aliitisha wadhu, maji ya kutawadha kwenye chombo. Uthman alipoletewa, fa afragha ala yadayhi min inaihi, akainika katika mikono yake. Naam, yani kuinika maji kwa mikono yake. Faghasalahuma thalatha marrat, chombo cha maji akatia kwenye mikono yake, akafanya nini? Akaosha mara ngapi? Mara tatu. Thumma adkhala yaminahu, baada ya kuosha mikono yake mara tatu kama tunavyofanya sisi. Thumma adkhala yaminahu fil wadhu, baada ya kuosha mara tatu kando, akaingiza mkono wake wa kulia katika maji ya kutawadha. Baada ya kuwa ameshaosha mara tatu, akatumbukiza ndani ya kile chombo cha maji mkono wake wa kulia. Thumma tamadmadha wastanshaka wastanthara, akachota maji, maji yake akayatia kwenye kinywa, kwenye kanwa, kwa ufupi kwenye mdomo. Kukapatikana matukio matatu kwa mpigo baada ya kuweka maji katika mdomo wake ama kanywa lake. Tamadmadha, akasukutua, Wastanshaqa wastanthara. Wastanshaqa ni kuingiza maji puani, wastanshara ni kutoa maji puani. Istanshaqa akaingiza maji wapi? Puani. Baadaye akatoa maji puani. Istinshaq ni kuvuta maji akaingia puani, istinthari ni kutoa maji kwenye nini? Pua. Tupo ndugu? Matukio matatu hapa. Pokezi lilokuja hapa hakukubainishwa ni mara ngapi amefanya hivyo. Alifanya hivyo haijatajwa ni mara mbili, ni mara tatu, ni mara moja. Tupo ndugu? Thumma ghasala wajhahu thalatha, baada hapo akauosha uso wake mara tatu kama tunavyoosha sisi. Wayadaihi ila almirfaqaini thalatha, na mikono yake mpaka kwenye mirfaqaini. Mirfaqaini ni hizi kongo mbili, mara tatu. Thumma masaha birasihi, baada hapo akapangusa kichwa chake. Sharhe zaidi tutarudi tutaifafanua zaidi hadithi hii. Tutafikisha mwisho alafu tuirudie tena. Naam. Thumma masaha birasihi, akapangusa, si kuosha, akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalatha, baadaye akaosha miguu yake yote miwili mara tatu. Thumma qala, baadaye Uthman bin Affan akasema. Maneno haya anasema na nani? Uthman bin Affan huwa anakuja. Raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, nimemuona mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie yeye, awaeleza watu baada ya kuleta maji akawaonyesha watu, ndio wasema nilimuona mwenyewe mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, yatawadda nahwa wudhui hadha, akitawadha mfano udhu huu na utawadha mimi. Hivi nilivyotawadha mimi nilimuona mtume akitawadha hivi hivi. Wakala akasema. Sasa wakala akasema, aliyesema sasa ni mtume, aeleza maneno ya mtume, alafu mtume akasema, sio Uthmani anayesema hapa sasa ni nani? Mtume. Man tawaddaa nahwa wudhui hadha, mwenye kutawadha mfano udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, baada ya kumaliza kutawadha udhu kama huu akaswali raka hizi mbili, la yuhadithu fiha nafsa, katika lile zoezi la kutawadha na kuswali zile rakaa mbili kusipatikane kati yake kitu ambacho kwamba kitakuwa kimemkera ama kimemshughulisha akili, yani mawazo yametoka katika ibada ile. Kwa sababu wakati mwingine mtu yuweza katawadha lakini hajielewi yuwatawadha mazoea, hajui mkono ameosha mara ngapi, hajui maji kichwani amepaka, mwisho kwisha sijui ninapaka maji kichwani. Yani udhu huwa ni ukamilifu, anajua anafanya nini, akili yake iko pale hadhir, hakuna kitakachomshughulisha, na akaziswali rakaa mbili vizuri. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, husamehewa madhambi yaliyopita. Yani shughuli ni ndogo, kutawadha na kuswali rakaa mbili, lakini ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiyo ni sababu ya mtu kughufiriwa, kusamehewa madhambi yake. Twarudia kwenye hadithi tuangalie ufafanuzi zaidi. Hapa tunapata ameosha kando kwenye chombo, kwa maana ya kuwa faida mojawapo tunaoipata, lau kama mtu ataosha mikono yake itakuwa safi, Ana uwezo wa kuchota maji kwenye kile chombo, ni ndoo, ni kopo, ni beseni, akachota akafanya nini? Akawa anatawadha, anachota na mkono wake akifanya nini? Akitawadha. Hili sababu amelifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Sharti uoshe mara tatu, ukishaosha mkono utakuwa hauna tatizo, unaingiza tu kama ni mikono miwili, mkono mmoja. La kwanza. Kitu kinachotiliwa mkazo, tamadmadhu wa istinshaq wa istinthar. Wengi wetu hili wanalisahau. Hii istanshaqa, kama kilugha unasema astanshiqu raihatun tayyiba, napata kuvuta harufu nzuri. Kule kuingiza maji puani huwa kunashindikizwa na nini? Uvutaji maji, kama kwamba unavuta nini? Hewa ndio anaingia, si ndio hivyo? Ile ndio ikaitwa istinshaq. Istinthari ni kutoa. Kwa hivyo hapa kitu chengine nitaka kukizungumza mkielewe, mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tendo la kuingiza maji puani na kutoa, anaingiza na mkono wa kulia, anatoa na mkono wa shoto. Lazima nukta yetu ijue. Ilikuwa kuingiza ni mkono wa kulia, kutoa ni mkono gani? Wa kushoto. Mpaka mambo mengineo, kufuta kamasi, mtu atakana ashike na mkono gani? Wa kulia. Yatakana afute na nini? Mkono wa kushoto. Kwa nini hapa? Hapa pana hikima kubwa. Mara nyingi pua huweza kumsababishia kero mswaliji wakati uko kwenye nini? Kwenye swala. Kuchemua chemua kwenye swala, mara nyingi huwa kuna uchafu fulani na mtu kuvuta kamasi yuwaswali. Sasa ile kutawadha, unahakikisha uchafu unaotoa pua inakuwa safi, na kama kuna makoko makoko ya kamasi, mgando mgando wa makamasi, hakikisha unaotoa, unakuja kwenye swala uko vizuri, una utulivu, kwa sababu swala yataka utulivu na umakinifu. Na naona wengi wetu usafishaji pua kwa mfumo huo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasahau, tumeghafilika nayo. Thumma ghasala wajhahu thalatha, akauosha uso wake mara tatu. Hapa pamoja tunaelewa uso ni nini, lakini mpaka wa uso ni kuanzia kijindewe hiki mpaka kidewe hichi, mapana mapana. Hapa uhakikishe kuanzia huku mwisho mwisho wa sikio, alafu urefu kuanzia manabitu shari, hapa palipakotea nini nywele, mpaka kwenye nini kidevu, mpaka kwenye nini kidevu. Yani kwa maana kuwa mzunguko wote huo utashikwa na maji, sio hapa kwenye macho na kwenye mashavu. Maji hakikisha yamezunguka kote. Inaambua manabiti shari katika sehemu inaota nywele kwa yule mwenye maoto ya nywele ya kawaida, kwa sababu kuna mwingine nywele zake zinaanzia utosini, si ndio? Wenye upaa. Kwa hivyo haangalii huku, bali anaangalia wapi? Hapa ambapo kwamba ni kawaida nywele zinafanya nini? Zinaotea. Hawezi anzia huku katikati kwa sababu huku ndio kwenye nywele. Ni makisio tu. Sasa hapa tuwe ni na utulivu kidogo. Wayadaihi ila almirfaqaini thalatha, tuoni pamoja na mikono miwili mpaka kwenye mirfaqaini. Hapa pameambatana na ile aya inayopatikana katika Suratul Maida, inaitwa ayatul wudhu, aya ya udhu. Alafu tutakuja tuiunganishe na hii hadithi ndio tupate mwelekeo kamili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Aya inaendelea hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja viungo vinne katika Qur'ani. Viungo vingapi? Famsahu biwujuhikum, muoshe nini? Nyuso zenu, ya kwanza. Wa aidikum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka kwenye nini? Wasahu biwujuhikum, famsahu wujuhakum wa aidiyakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka marafiki. Sasa pana kitu hapa, ila mpaka. Maana ila ni nini? Mpaka. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ila almarafiki, mpaka kwenye nini? Kongo mbili hizi. Je, tunatawadha tukifika hapa ni basi, ama tuweza tukaongeza ama tusiongeze? Wanazuoni wana lugha wanasema ila inayokusudiwa pale ni maana yake ni ma'al marafiki, pamoja na nini? Marafiki pia zifanye nini? Zioshwe. Kwa hivyo hizi hapa pia zioshwe, kwa maana kuwa tunaishia kwenye nini? Hii nyama hapa. Tunasema hii nini hapa, si Kiswahili? Nyama hii hapa juu. Panya wa mkono. Asante Sheikh Juma. Na mbona Sheikh Juma mtaalamu wa lugha ya Kiswahili, panya wa mkono. Hapa. Twende pamoja. Wamsahu biruusikum, na mpanguse vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'baini, na miguu yenu miwili mpaka kwenye kaabu. Kaabu ni hizi hapa, macho ya miguu. Kwa hivyo mpaka hizi zinaoshwa mpaka hapa. Hayo mengine tutakuja zungumza baadaye. Sasa thumma masaha birasi, baada hapo akapangusa kichwa chake, akapangusa kichwa chake. Hapa tuone na utulivu kidogo. Sisi kuna ambao wanapotawadha huosha kichwa mara tatu. Utosi mara ngapi? Mara tatu. Na kuna wanaotawadha kupaka nini? Kichwa kizima. Hili pokezi hapa limethibitisha thumma masaha birasihi, akapangusa kichwa chake kwa yale maji, achukua yale maji, maji ndio apangusia. Tofauti na kupangusa na kuosha ni kitu kidogo. Kuosha ilivyozungumzwa, kuosha alikuwa akiosha, aliosha mkono. Uoshaji unachukua maji, unapopitisha maji, maji yanadondoka dondoka. Unapoosha kitu, unapoosha mkono, unapoosha uso, unapoosha mguu, maji yanafanya nini? Yanadondoka. Lakini ukipangusa hakuna maji yanayodondoka. Unafanya hivi, unapangusa, hakuna maji yanafanya nini? Tupo ndugu? Ndio tofauti. Kwa hivyo kichwa hakioshwi, kinapangusa. Unachukua maji, ni ule mzizimo, ndio mzizimo wa maji, maji ndio unafanya nini? Lakini uchukue maji ukamwaga, uchukua maji hivyo unapitisha nini? Ndio mashu, kupangusa. Na mkono huwezi fanya hivi ukafuta hivi, mkono unaosha, unamwaga maji, ukishamwaga maji yanafanya nini? Matone yanafanya nini? Yanadondoka. Hiyo ndio tofauti. Naam. Hapa patakuwa na kisimamo kirefu. Hapa ni lazima tutie nanga. Na darasa hii kuna hadithi inayofuatia ya pili, inazungumza mazungumzo yana tofauti na haya, lakini maana yote ni sahihi, kwa sababu huko mbele tunataka tujue ile aya imetaja viungo vingapi? Vinne.
Hapo tutabakisha swali moja ya kuwa faradhi za udhu ni ngapi? Faradhi za udhu ni ngapi? Je, istinshaq na nini na nini inaingia katika faradhi za udhu ama haingii? Tukifikia hapa tutakuwa tumeshakamilisha darasa yetu ya leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat al ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Nimesema katika darasa hii naomba alelianza na wale ambao wamelianza, sababu kuna watu karibu wengi hapa ni wale wana kutokea mwanzo. Darasa hii la udhu mtu asilikose hapa, manake bado ndio tumeanza. Kuna uchambuzi mwingi, kuna masuala ya nia, manake hapa hatujaona nia, tupo na kule tunapata kwenye vitabu vyetu faradhi za udhu ni ngapi? Sittatun. Almuwalatu watartib, atartib walmuwalat, si ndio tunavyosoma? Tunataka tujue tutaziweka wapi na zikoje zikoje. Kwa hivyo kazi yetu bado ya udhu, kwa maana tumeanza lakini bado hatujafika popote, na kuna uwezekano wiki inayokuja pia tusimalize. Tunataka tuchukue aya na hizi hadithi alafu tupate kuweka mwangaza kamili. Kama kutakuwa na maswali tunakaribisha. Jawabu langu tu ndio nalitaka, alafu tuende kwenye maswali.
Ya kula nguruwe. Nguruwe ni najisi kama najisi nyingine.
Asante. Asante Sheikh Juma. Hiyo ni kauli ya maulama, wapo waliosema ni najisi kama najisi nyingine, pamoja kuna wengine wanasema najisi ya nguruwe inaonekana nguruwe vile alivyo ametaja, alivyo jinsi alivyotajwa, najisi yake ni ya hali ya juu, lakini maulama ni kauli ipo katika maulama. Sawa, asante. Mimi nimekamilisha.
Maswali tupokee.
Fadhali.
Hii kuosha hii mara tatu ni faradhi, ni lazima mara tatu ama unaweza fanya mara moja, labda kulingana labda na maji yaliyokuwepo hapo, wingi wa maji ulionao yani.
Naam. Ndio nimetangulia kusema darasa la udhu bado, na hayo ilikuwa ndio nakusudia tuwapatie muda tuelezee. Kuosha mara tatu ni sunna. Hiyo hadithi itakayokuja ndio itabadili kama hii ndio itabadilisha. Kuosha mara tatu ni nini? Sunna. Uwezo kuosha mara moja moja, hata kama maji ni mengi, hata kama uko baharini, si baharini ndio kwenye maji mengi, ukaamua mwenyewe kuosha mara moja moja, tosha. Sasa hayo ndio yale maswali ambayo yalikuwa yanakuja huko mbele,
Swali langu ni kwa Mtume anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kutawadha udhu namna hivyo alivyozungumza, alafu kapata hizo rakaa mbili, lakini tunaona kati ya hiyo hadithi haijatutajia sikio, sijui limewekwa mahali gani.
si ndio? Hapo Sheikh Juma nasema hizi ndio bado ndio tuanza, sina bado tena bado sana.
Kwa hiyo paka ichanganywe na hizo zenyewe.
Ngawaambia ndio ninaambia hata hiyo wiki inayokuja darasa hili la udhu hatutomaliza, lahitaji mawiki. Hebu tusikize bwana.
Hapo kusema kutoka katikati ya kutoka kutawadha mpaka kwenye rakaa mbili, mtu asipate kufikiria mafikio gani pengine hayo. Kutoka kwenye kushika udhu mpaka kwenye kuswali rakaa mbili, umesema kuna fikra hapo.
Yaani mtu akawa anafanya ile jambo Hakuna mambo ya kumkera, hana mambo ya ulimwengu kama hivi. Mtu atawadha alafu afike pengine amaliza za kutia stori za mambo ya dunia dunia za kuja kumshughulisha shughulisha, eba ile nafsi yake isiwe na mambo mengine mengine ya maajabu ajabu, yani ile nafsi ikawa ina mawazo tofauti tofauti. La yuhadithu fiha nafsa, kwa maana kuwa maana hadithi mtu anatawadha kwa khushuu na utulivu, na swala akaiswali kwa khushuu na utulivu, akama zoke yote kwa nini? Kwa ibada ile, ndio maana yake. Naam Sheikh. Naam.
Na
Ndio hayo darasa letu linakuja huko. Huko ndiko tutakuja fika bado bado bado. Kulingana na muda wetu ndio maana ukabidi tumelikata. Naam Sheikh.
Sasa hapa kutawadha, sisi kule tunavyotawadha kunao wao wanaopanguza na kunao kutia utosi mara hapo, kunao kutia utosi mara tatu.
Naam.
Sasa hivyo umevitaja saa hii. Sasa ndio nilikuwa naomba sasa ni kulingana na hadithi hapa ni kupanguza. Sasa hawa wanaotia mara tatu ndio vipi?
Amepangusa.
Ndio wasimamishe.
Wenye kutia mara tatu, tutaanza katika kuzungumza khilafu za maulama. Madhahibu ulama wanatofautiana. Katika tuseme maulama wanne, kauli sahihi wote wafikiana kama madhhabu ya Shafi'i ambao kwamba ndio tunasoma sisi, hata vitabu vyetu kina mabadi ulfiqhia vyote ni katika madhhabu ya nani? Ya Shafi'i. Vinasema kuosha mara tatu, lakini wanasema ni sunna, ni thawabu zaidi kupangusa kichocho. Hao hao wanarudi tena na ikhtilafu inayokuja kwao, wamsahu biruusikum, na mpanguse vichwa vyenu. Madhhabu ya Shafi ama Imamu Shafi mwenyewe alikuwa anatoa hoja. Sheikh Juma njoo karibu hapa nipige mfano. Kaa kidogo. Nimeshasema mfano hapa, nimefanya nini? Nimeshika kichwa cha Sheikh Juma. Naona nitakuwa niko sawa nikisema hivyo. Nimepangusa nini? Kichwa cha nani? Sheikh Juma. Lakini ninashika hapa hapa. Niliposhika wapi? Si kichwa chote, sija kishika chote, lakini kishika hivi nimeshika kichwa cha Sheikh Juma. Ndio hivyo ama sio hivyo? Sasa sema wamsahu biruusikum, wakati wa hoja kuwa muopanguse vichwa vyenu, kwa maana kuwa ukishapangusa hapa sio mpangusa kichwa ama sio kichwa. Ndio kasema masahatul jidara, wenyewe wanavyosema nimepangusa ukuta. Ukija hapa ukuta unaanzia kule mpaka huku mpaka huku, lakini nikijafanya hivi nasema nimepangusa nini? Si ndo maana yake? Kwa maana kuwa madhali umeshika kichwa, umepaka maji kwenye kichwa, tosha, ni kichwa, kwa sababu hujapaka kwenye goti, hapa ni kichwani. Kwa hivyo ukishapaka hapa inatosheleza kuwa ni kichwa. Ndio hoja yao. Tupo shekhe? Ndio Imam Shafi asema walau sha'ran wahid, hata kama ile yale maji yatagusa nywele moja, umeshaosha kichwa. Hii ni kauli katika madhehebu. Kuna wengine wanaosema ni robo ya nini? Kichwa. Huu utosi hapo ukiosha inatosheleza, na itakuwa ni madhhabu ya Hanbalia wanasema hivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuosha hivyo akapaka hivyo. Lakini hadithi inakuja sahihi. Sikia mjomba, sahihi ni kuwa ni kichwa chote kioshwe. Hatujafika, lakini inaeka wazi ili watu wasiondoke na nini. Kauli zote zipo, lakini sahihi ni nini? Kichwa chote. Hata mashafia wasema, lakini ukiosha chote ni sunna. Tushambwa hiyo kitu ni sunna, kwa nini tuiache?
Sasa Kija kwa saa hii ndio hii. Sasa inabidi ile mazoea yetu tuache.
Ndio hiyo ndio maana yake. Ndio maana tukasema huu ndio udhu alikuwa akitawadha Mtume. Sasa kile kitu kilichokuwa kifanywa na Mtume si ndio chetu sisi? Fadhali bwana.
Kuna swali katika huo upangusaji na kuosha. Katika kupangusa hicho kichwa ni kwamba ngozi mpaka ishike maji ama ni nywele tu peke yake?
La, ni nywele tu.
Ni nywele peke yake.
Sasa hapo patakuwa na maneno mengi hapo katika hiyo nywele, kwa sababu hiyo nywele yenyewe ukisema mfano, kwa mfano mmoja, si nywele yote ingie maji. Nywele zangu mimi zaishi hapa hapa. Kuna mtu nywele akizifungua zinafika hapa, si wapo? Je, wale wafanye nini? Manywele yote yantimkana mpaka huku, aosheje? Sasa hayo maswala ndio yatakuja katika uchambuzi wa nini darasa hii. Inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah waj'alna mimman yastami'una alqawla fattabi'una ahsana وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وصل اللهم وسلم على نبينا Muhammad wa ala alihi wasallam. Inshallah tukutaneni siku ya Jumapili.